Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Sala ya Jubilei ya miaka 150 ya Ukristo Tanzania Bara.
E Mungu Mwenyezi, Baba wa milele, tunakushukuru kwa zawadi ya mwanao mpendwa Yesu Kristo, aliyetwaa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria. Yeye alihubiri neno lako na kukamilisha ukombozi kwa mateso, kifo na ufufuko wake wa ajabu. Hatimaye aliwaagiza mitume wake akisema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa kuitika agizo hilo, wakati ulipowadia, kwa mapenzi yako uliwavuvia watawa mashuhuri wa shirika la Roho Mtakatifu, ambao kwa ujasiri wa ajabu walifika huku kwetu, wakausimika msalaba katika kituo cha Bagamoyo. Msalaba huo ni ishara ya ushindi wa mwanao dhidi ya dhambi na mauti. Wamisionari hao wakishirikiana na wenzao waliofika baadaye walikuhubiri wewe. Nasi tuliopata imani kwa mahubiri yao tunakukiri wewe kuwa Bwana Mungu wetu, mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Basi tunaposherekea yubilei ya miaka 150 ya Kanisa Katoliki Tanzania Bara, tunakuabudu katika maongozi yako. Tunakushukuru kwa kuongezeka kwa imani inayoonekana katika idadi ya waamini walei, makatekista, watawa, mapadri na maaskofu wazalendo. Tunakushukuru kwa kutuwezesha kuhudumia taifa letu katika elimu, afya na huduma nyingine za kijamii. Tunajua kuwa bila wewe hatuwezi kitu. Tunakuomba uwe pamoja nasi katika kukabiliana na changamoto mbalimbali kwenye taifa letu siku hizi, hasa ulevi wa pombe na dawa za kulevya, usafirishaji haramu wa binadamu, ugaidi, maradhi, ubakaji, ulawiti, dhuluma, ushirikina na ulegevu wa dini. Tunamwomba Mama Bikira Maria, nyota ya uinjilishaji mpya na mlinzi wa taifa letu, atuombee kwako daima, ili tuendelee kuihubiri Injili yako katika maisha yetu ya kila siku. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.